Naitwa Francis Emmanuel Namaumbo, ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Hanang'. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa katika halmashauri ya wilaya Hanang'. Lakini zaidi ya yote pia namshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye aliona inafaa kuniteua na kuwa katika safu yake ya kuendelea kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Nilikuwa katika halmashauri ya wilaya ya Rorya tangu mwaka 2021 alipokuwa ameniteua kunipeleka wilaya ya Rorya nikitokea katika halmashauri ya wilaya ya Makete. Nikiwa Rorya, bahati nzuri tumefanya kazi nzuri ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, na yeye imempendeza tena hivi majuzi kufanya tena uteuzi na kuniamini kwamba niweze kuja kushirikiana na safu ya uongozi na utendaji katika halmashauri ya wilaya Hanang', viongozi wa chama na serikali, ili kuweza kuendeleza kuwahudumia Watanzania. Awali ya yote, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kimsingi pengine kwa asiyemfahamu, lakini naamini kwamba kuanzia watoto, vijana na hata watu wazima na sisi watendaji wa serikali pamoja na Chama cha Mapinduzi, kazi anayofanya haina sababu ya kuhoji. Anafanya kazi nzuri. Waswahili wanasema anaupiga mwingi. Kwa kweli, kwa kazi nzuri ambayo anaifanya rais katika kipindi chake cha miaka 2 na jumlisha, amefanya kazi nzuri zaidi. Tunajua katika kazi mbalimbali amegusa karibu kila sekta, amegusa kwa umakini na uweledi mkubwa sana. Yamkini wapo waliofikiri kwamba rais hatafanya, na zaidi baada ya kuondokewa na rais wa awamu ya tano, lakini baada ya kukaa kwenye kiti, kwa kweli tunamshukuru sana Rais Samia Suluhu Hassan ambaye kwa mwanamama aliyejitokeza na kuwa lulu ya Afrika, kwa kweli katika sekta zote ikiwepo ya afya, ikiwepo elimu, ikiwepo pia huduma za miundombinu kama barabara, maji na kila sekta amegusa. Kwa kweli amefanya mambo makubwa na pengine amewastajabisha watu wengi, lakini bado tunaendelea kumtakia kila la heri katika afya na umri mrefu katika maisha yake kwa ajili ya kuihudumia nchi yetu na kuwahudumia Watanzania kwa jumla. Ninaamini kwamba kila Mtanzania anaona na si ya kusimuliwa. Na mimi binafsi nikiwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Hanang', ninamtakia rais wetu maisha marefu, kazi nzuri na pia mafanikio makubwa zaidi, kwa sababu bado anaonyesha kwa muda alionao mfupi amefanya makubwa na muda uliobaki atafanya makubwa zaidi. Kwa hiyo Tanzania tuendelee kumuunga mkono kwa vitendo, wala si kwa maneno, ili azidi kutekeleza na kufanya makubwa zaidi kwa ajili ya kuitakia Tanzania yetu maendeleo ya sasa, ya baadaye na vizazi vijavyo, na pia kuibeba Afrika akiwa rais wetu mwanamama jasiri mwenye weledi mkubwa katika utendaji wa kazi na usimamizi pia. Maana kama unavyoona wakati mwingine anaeleza hata mwenyewe halali usingizi kwa ajili ya kuwafikia Watanzania. Jamani, tumuunge mkono kwa sababu tukiwa na mama, mama ni mlezi wa wote, mama ni mzazi, na mama anatutazama wote kwa maana ya kusimamia majukumu makubwa ya kitaifa. Tumuunge mkono kwa vitendo, naye tutafanya makubwa zaidi, na Tanzania itaendelea kuwa kinara katika shughuli za maendeleo endelevu. Nashukuru kwa hilo, lakini pia katika shughuli zetu pia ni shukuru pia kwa ajili ya kazi ambazo pia anahitaji na sisi Watanzania tufanye kama wataalamu. Ninapenda kutumia nafasi hii kuwataka pia wananchi wa wilaya ya Hanang', pia watendaji wenzangu katika halmashauri hii na pia viongozi. Moja, tuungane mkono; pili, tushirikiane; lakini tatu, kwa kweli kila mmoja amwone mwenzake kwamba ni sehemu ya kuwezesha kutekeleza majukumu makubwa na mazito tulionayo. Kila mmoja akitekeleza wajibu wake, tutatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa weledi, kwa ukubwa, na hivyo itatuwezesha kuwahudumia Watanzania. Ninaomba wananchi mwaunge mkono wataalamu wetu, na pale kwenye changamoto basi tuwasiliane, tuonane, tuzijadili kuweza kutafuta ufumbuzi na mikakati endelevu inayotekelezeka ili kuhakikisha kwamba tunajiletea maendeleo na Hanang' inaendelea kuwa kinara na kuwa sehemu ya kimbilio la kila mtu. Nashukuru sana.